Naam, mimi ni naitwa Doktamathew, niko Deka Polyclinic hapa Dodoma. Napenda nizungumzie kidogo juu ya swala la coronavirus na hasa hili wimbi la tatu ambalo tunalo kwa sasa na tuko tunaelekea wimbi la nne ambalo sasa hivi tuna huyu kirusi anaitwa Lambda coronavirus. Labda niseme tu kwa upande wangu mimi na kwa wataalamu wengine hapa Deka Polyclinic, tunaona wagonjwa wengi sana ambao wana shida ya coronavirus. Na binafsi kwa mimi tu karibia kila siku naona wagonjwa 30 hivi wenye coronavirus, lakini hawa wote wanakuwa na ile ya kawaida tu ambayo tunasema ni ina mild symptoms, ambao wengi wanakuja na matatizo ya homa, mafua ya kawaida, mwili kuchoka au kuuma, na wanakuwa na hizo dalili kwa karibia wiki 2 sasa, na wamekuwa wakitumia madawa mbalimbali bila kupata nafuu yoyote ile. Kwa watu hawa wengi wanapokuja hapa huwa tunawa-assess, tunaangalia kwamba hali yao iko namna gani na kama wana madhara yote au la, na ndipo tunafanya baadhi ya vipimo ili kuweza kuona kama kuna shida kubwa ambayo inahitaji matibabu makubwa au la. Na watu wengi, asilimia 90 ya wagonjwa ninaowapata hapa ambao wanakuwa na haya masuala ya coronavirus ni wamekuja na dalili za kawaida kabisa, hali ya kawaida kabisa ambayo inapotibiwa haraka sana hali inakaa vizuri kabisa. Na kwa kweli namshukuru Mungu, alhamdulillah, wagonjwa wote ambao tumewaona hapa tumewapatia matibabu yetu hapa Deka Polyclinic, kwa kweli wamekwenda vizuri sana. Kwa kitu kimoja tu, katika ugonjwa ambao sasa hivi unapanda kwa kasi sana ni tatizo la kisaikolojia. Watu wengi wamekuwa wakipata tatizo la stress, wanapata msongo wa mawazo, wanapata anxiety kutokana na swala hili hapa. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuja hapa, pressure zimepanda, moyo unaenda mbio, wana hofu kuu sana juu ya coronavirus. Lakini huwa tunachowaambia hapa Deka Polyclinic, tukisha waona hawa wateja vizuri kabisa, tunaona kwamba ni kweli wana coronavirus, lakini ni coronavirus ambayo ni very mild, kidogo sana, ambayo haina impact yoyote katika mwili. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, mtu unapoondoa hofu, ukiwa huna hofu kabisa, alafu ukapata matibabu haya ya kuondoa bakteria, kuondoa homa, maumivu ya mwili, vitamins kwa ajili ya kinga kuwa vizuri, mtu anakaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, unapokuja hospitali na dalili hizo kwa takriban wiki 2, tukakupima tukaona kwamba una coronavirus, ni kuombe tu usishtuke sana, maanake unaposhtuka pia sana, unapopata hofu au stress kali sana, kinga ya mwili pia itashuka. Sasa kinga ya mwili ikishuka pia, hata upate dawa ya wapi, utazidi kupata shida tu. Kwa hiyo tuondoe hofu, tusikilize wataalamu tunachowaambia, lakini pia kula vizuri, maji mengi na dawa tunazowapatia, utakuta mgonjwa anapona vizuri kabisa bila shida yoyote. Lakini pia tusisahau kufanya mazoezi. Kwa watu wengi ambao wana matatizo haya ya coronavirus, mafua, kikohozi, huwa watakuwa sana wafanye mazoezi ya kifua, chest physiotherapy, na kuna mazoezi ambayo anaweza akawa anafanya mwenyewe au akaja kwa wataalamu hapa tukamfanyia, ambayo itamsaidia kwa ajili ya recovery. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo tu ambayo nilipenda niwaeleze katika swala hili la coronavirus, hasa hili wimbi la tatu kwenda wimbi la nne.